Huu kwa sasa hivi una waendeshaji 10 wanaotaka kuanzisha shughuli mbalimbali za kongani, ambapo watatu tayari wameshaanza shughuli zao na wengine wanajiandaa kuja kuanza shughuli zao wakati wowote kuanzia sasa. Sasa katika bandari kavu ya Kwala, serikali kupitia mamlaka ya bandari Tanzania TPA imeamua kujenga bandari hii katika eneo la Vigwaza hapa Kibaha. Ni umbali kama wa kilomita 15.5 kama nilivyosema kutoka barabara kuu na kilomita 90 kutoka bandari ya Dar es Salaam. Katika utekelezaji wa mradi huu awamu ya kwanza, tumetengeneza eneo hili ambapo tupo na tutaendelea kufanya katika maeneo mengine mpaka tufikie hekta zote ambazo tumeziandaa kwenye eneo hili. Lengo ni kwamba tuwe na eneo ambalo linavutia na ambalo wawekezaji wakija hawatapata changamoto ya kuchukua mizigo yao ama kuhifadhi mizigo yao. Na wote mmeona hapa makontena yaliyoko hapa hayachafuki, yako salama. Mtu yeyote ambaye ameleta kontena lake liko hapa anakuja anachukua likiwa safi na linafika huko linakotakiwa kufika likiwa salama kabisa. Sasa nilikuwa nimewaeleza mara ya kwanza kwamba tumejenga bandari hii kwa ajili ya kukabiliana na msongamano katika bandari ya Dar es Salaam. Sasa pale kwenye bandari ya Dar es Salaam kulikuwa na ICDs, hizi bandari kavu ndogo ndogo kama 11. Zile bandari tulizokuwa nazo pale Dar es Salaam zimeshindwa kuhimili mizigo, makontena mengi ambayo yanaletwa kwenye eneo lile na mizigo mingine mbalimbali. Uwezo wake zilikuwa ni kuhifadhi makontena 24,300 kwa wakati mmoja. Sasa kati ya hizo pia kulikuwa na bandari kavu za magari kama 9 zenye uwezo wa kuhifadhi magari kama 19,100. Sasa sababu za kuleta hapa ni kwamba tumejenga eneo hili la Kwala ambalo liko karibu na miundombinu ya barabara kuu, hiyo barabara ya Dar es Salaam Morogoro, lakini jirani kabisa na reli yetu ambayo iko hapa jirani, kwa sababu tunaweza kuleta mizigo hapa kupitia kwenye reli na kupitia kwenye barabara, na inamrahisishia sasa mtu yeyote ambaye mzigo wake umekuja hapa kuamua kuutoa hapa ama kwa kutumia reli ama kwa kutumia barabara. Lengo letu ni kwamba sisha ujenzi wa tuta lenye urefu wa mita 970 na kina cha mita 24, ujenzi wa njia kutokea maji yani slipway utakaotumika kupitisha maji kipindi cha mvua, kwa sababu mara nyingi kwenye miradi hii tumekuwa tukipata changamoto. Mkishajenga mradi, mvua zikija, maji yakizidi yanakwenda kuathiri wananchi. Lakini hapa tumelijua hilo, pia tutajenga njia namna hiyo. Lakini pia kama nilivyosema, tutajenga mtambo wa kufua umeme megawati 20. Tutajenga njia ya kusafirisha umeme na pia tutajenga hiyo barabara. Tunategemea mradi huu utakapokamilika unatarajiwa kuboresha huduma za maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, kilimo na viwandani kwa kuhakikisha upatikanaji wa muda wote wa maji katika mto Ruvu unatiririka kama kawaida. Wataalamu wamefanya utafiti, wamegundua maji yatatiririka kwa kiasi cha lita 24,000 kwa sekunde moja, yani pap, lita 24,000. Tukifanya hivyo, basi matatizo yetu ya maji ambayo yamekuwa yakitokea Dar es Salaam hasa kipindi cha ukame yatakuwa yametatuliwa. Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Maji ipo katika hatua za mwisho za usanifu wa mradi ambao utahusisha wananchi wapatao 7296 kufikiwa na huduma ya maji katika vijiji vinavyozunguka bwawa la Kidunda. Wananchi wa maeneo yale walianza kusema mbona hatuzungumzi mahali popote. Tutapeleka maji Mkulazi ambayo kwenye kata ya Mkulazi ambayo inahusisha vijiji vya Usungura, Kidunda, Chanyumbu na Mkulazi yenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa vijiji hivi, msiwe na wasiwasi, mradi unakuja na nyinyi wenyewe pia mtapata maji. Serikali haiwezi kutekeleza mradi mkubwa wa maji kama huu ikawapelekea watu Dar es Salaam na ikawaacha wananchi wa kijiji ambao mnazunguka eneo la mradi. Sasa huu ni mradi mmoja wapo, lakini pia tunaendelea na maandalizi ya kutekeleza mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya jiji la Dodoma. Tunazo njia mbili: kupeleka mradi kutoka maji kutoka Ziwa Victoria, lakini kwa haraka tunakwenda kutekeleza mradi wa kupeleka maji kutoka bwawa la Mtera, kwa sababu katika jiji la Dodoma wengi mtakuwa mashahidi, maji ya pale kwanza yana chumvi nyingi, lakini pili hayatoshelezi. Tunayo miradi midogo midogo ya kuchimba visima katika jiji la Dodoma kwa ajili ya kukabiliana na hali iliyopo sasa, lakini serikali inaendelea kukamilisha maandalizi hayo makubwa ya kuanza miradi mikubwa itakayotatua tatizo la maji katika jiji la Dodoma. Sasa lile swala ambalo nilisema mwanzoni wakati naanza, watu wengi wanasema serikali imezungumza sana kuhusu miradi 28, miji 28 kupatiwa maji, mbona tunaona kimya? Nataka niwaambie Watanzania kazi zinaendelea, na miradi hii ipo katika hatua mbalimbali, na niko hapa leo kuwachambulia miradi hii yote. Sasa katika jitihada za kuboresha huduma ya maji mwaka 2018, wengi mnakumbuka serikali ilisaini mkataba wa fedha za mkopo wa masharti nafuu baina yake na benki ya Exim ya India wenye thamani ya dola za Marekani milioni 500 sawa na shilingi zaidi ya trilioni 1.1 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maji Tanzania bara. Na baada ya mkataba huo kusainiwa, Wizara ya Maji imefanya upembuzi yakinifu wa awali na kuanza utekelezaji katika miji 24 kupitia mikataba 6. Miji hiyo ni pamoja na Handeni, Korogwe, Muheza, Pangani, Kilwa Masoko Nanyumbu, Ifakara, Njombe, Rujewa, Chunya, Makambako, Wanging'ombe, Chamwino, Chemba, Manyoni, Singida, Kiomboi, Mugumu, Urambo, Kaliua, Sikonge, Mpanda, Kasulu, Geita, Chato na Kayanga. Aidha, katika miji minne inatekelezwa kwa fedha za ndani kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 413 ambayo ni Makonde Plateau, Mafinga, Rorya Tarime na mji wa Songea. Kwa ujumla ukijumlisha hii minne na ile 24, jumla ni miji 28. Utekelezaji wa mradi huu kwa miji 28 utakapokamilika, tunatarajia Watanzania milioni 6,934,270 watanufaika na huduma ya maji safi na salama. Sasa kwa sababu kumekuwa na maswali mengi kuhusu utekelezaji wa miradi hii ya maji ya miji 28, ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, naomba sasa niwatajie mmoja mmoja na hatua uliofikia. Tuna mradi wa maji wa Korogwe Muheza Pangani. Mkataba huu unahusisha kutoa maji katika mto Pangani kwenda katika miji ya Handeni na Korogwe, Muheza na Pangani. Utekelezaji ni dola za Marekani milioni 81 sawa sawa na shilingi bilioni 218.7. Huu mradi ulisainiwa mwezi Juni mwaka 2022, unatekelezwa kwa kipindi cha miezi 32 na utakamilika tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 2025. Mradi huu unatarajiwa kuhudumia watu 869,834,034. Hivi ninavyozungumza, huu mradi umefikia asilimia 63 na mkandarasi yuko site na kazi inaendelea. Mradi wa pili ni wa Kilwa Masoko Nanyumbu. Huu unahusisha mji wa Kilwa Masoko na Nanyumbu. Ulisainiwa tarehe 6 mwezi wa 6 2022. Gharama zake ni kiasi cha shilingi bilioni 95.5. Mkataba huu utakamilishwa tarehe 10 Septemba 2025. Utawahudumia wananchi 134,450. Kazi ya utekelezaji wake imefika asilimia 70. Mradi wa tatu, muisikilize vizuri, bilioni 83 kwa kazi zilizofanyika hapa ambazo kama nilivyosema ni kusafisha eneo, lakini pia kujenga yadi kubwa ili eneo tulipo, lakini pia kuunganisha mchepuko wa reli. Hapa tulipo kuna reli ya MGR kilomita 1.3. Wenzetu wa TPA wameshirikiana na TRC kuhakikisha makontena haya tusianze tena kuyatutusa kwa magari tukaribu barabara, tunaweza kuyaleta kwa njia ya reli. Kwa tumejenga hiyo njia kwa shilingi milioni 677 na imekamilika kwa asilimia 100, tayari inatoa huduma. Ndugu zangu waandishi wa habari, bandari hii uwezo wake ni makontena 300,000 kwa mwaka, lakini kwa siku tunaweza kuhudumia makontena 823. Na makontena haya 300,000 ni asilimia 30 ya makontena yote yanayoshushwa katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza pressure kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam kwa asilimia 30. Naomba kuwapongeza kwanza wadau wote ambao tumeshirikiana kwenye mchakato huu. Najua haya makontena sio ya serikali, ni ya wafanyabiashara. Kwa hiyo serikali inapoamua kufanya hatua kama hii, tunahitaji pia kuungwa mkono na wadau ambao pia wana uamuzi wa kuamua makontena yao yaje Kwala ama yashukie Dar es Salaam. Lakini hili jambo limepokelewa vizuri, mwitikio ni mkubwa, na tunawaza pengine inawezekana pressure ikawa kubwa zaidi, kwa sababu baada ya kuweka huduma kama hizi, hata mizigo ambayo ilikuwa inapita kwenye bandari zetu za jirani nao sasa wataanza kuvutiwa kuja kupitisha mizigo yao Dar es Salaam, na inawezekana mahitaji ya kutumika kwa bandari ya Dar es Salaam yakaongezeka maradufu. Ndugu zangu waandishi wa habari, hayo ni kwa kifupi, mengine nitasikiliza maswali yenu.
Kuhusiana na uwekezaji tuliofanya kwenye kongani ya viwanda na bandari kavu hii ya Kwala. Sasa kama nilivyoahidi, eneo jingine ambalo ningependa kuzungumzia leo ni yaliyojiri kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya Arusha, lakini pia akaenda kuzindua mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe. Sasa nianze kuusema mradi huu kabla sijawapa picha ya kitaifa. Mheshimiwa Rais, kama mtakumbuka, Machi 9 akiwa Same alizindua mradi wa maji wa upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi katika mji wa Same na Mwanga na wananchi katika vijiji 38 katika wilaya hizo za Same, Mwanga na Korogwe. Katika vijiji hivyo 17 vipo katika wilaya ya Mwanga, 16 katika wilaya ya Same na 5 vipo katika wilaya ya Korogwe. Huu mradi una uwezo wa kuzalisha lita milioni 103 ambazo lita 60 sawa na asilimia 58 ni kwa ajili ya wilaya ya Same, lita milioni 40 sawa na asilimia 38 ni kwa ajili ya wilaya ya Mwanga na lita milioni 3 sawa na asilimia 3.3 ni kwa ajili ya wilaya ya Korogwe ambako mradi bado unaendelea kujengwa kwa ajili ya kufika huko. Sasa ndugu zangu, mradi huu katika utekelezaji wake umegharimu shilingi bilioni 406 ambazo zimetumika kwa ajili ya kuwalipa wakandarasi waliofanya kazi hii. Utekelezaji wa mradi huu katika awamu ya kwanza umekamilika na hivi ninavyozungumza wananchi wa Same na Mwanga wanaendelea kupata maji safi na salama. Aidha vijiji 9 vya Njia Panda, Kisangara, Lembeli, Mbambua, Kiruru, Kiverenge, Mgagao, Njoro na Isinde vimeanza kupata maji na Wizara ya Maji inaendelea na utaratibu wa kuhakikisha wananchi wa vijiji vilivyobaki vinapata maji safi na salama. Maana nilimsikia mwananchi mmoja anasema sisi bado hatujafikiwa. Mradi huu unaendelea kutekelezwa kwa maana kwamba mradi wenyewe umekamilika, lakini sasa tunahitaji kuwafikishia wananchi katika maeneo yote ambayo yanatekeleza mradi huu. Sasa mradi huu wa Same Mwanga Korogwe ni mmoja, lakini tunayo miradi mingi ambayo inatekelezwa nchi nzima. Hapa Dar es Salaam tunatekeleza mradi wa bwawa la Kidunda. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya maneno ya miaka mingi ikasema sasa imetosha, tuanze utekelezaji. Utekelezaji wa mradi huu unafanyika na mradi upo katika mkoa wa Morogoro. Mradi utatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 335.9 sawa na mradi huu unalenga kuhakikisha upatikanaji wa maji wa muda wote unapatikana katika mto Ruvu. Maji yatakayopatikana yatahudumia jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Mradi huu hivi ninavyozungumza, mkandarasi anaendelea na kazi na umefika asilimia 28. Ulianza Juni 2023 na utakamilika Juni 2026. Lakini pamoja na kuzalisha maji, mradi wetu huu wa Kidunda, bwawa la Kidunda, tunategemea utuzalishie umeme kiasi cha megawati 20. Lakini pia tutajenga njia ya kusafirisha umeme yenye urefu wa kilomita 101 kutoka Kidunda hadi Chalinze ili tukaunganishe na gridi ya taifa. Ukifika pale utaungana na umeme wa kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere utakwenda kwenye gridi ya taifa ili Watanzania wote waweze kutumia. Lakini pamoja na mradi huu pia tunajenga barabara kwa kiwango cha changarawe yenye urefu wa kilomita 75 kutoka Ngerengere mpaka Kidunda. Itahudumia mradi lakini na wananchi pia watanufaika. Mradi huu kama nilivyosema unatekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, na ujenzi wake